Hakuna mkuu zaidi ya Mungu peke yake. Mungu peke yake ndiye anayetawala katika ufalme wa wanadamu. Usijivunie ukuu wako, usijivunie cheo chako, usijivunie kwenye eneo la toba. Usishindane na Mungu kwenye eneo la matengenezo. Usishindane na Bwana kwenye eneo la toba. Usishindane na Bwana, usishindane na Bwana, usishindane na Bwana. Mungu aliwanyosha wakuu wa falme nyakati zile, aliwanyosha. Naomba kwa kuwa nchi yangu ni wasikivu, viongozi walio katika nchi yangu wa kitaifa ni wasikivu na wafahamu, ni wacha Mungu wako na wajua, ni wanyenyekevu sana. Wako mawaziri ni wanyenyekevu sana na wajua. Makamu wa rais ni mnyenyekevu sana, rais wangu ni mnyenyekevu sana. Ninajua jambo hili lifike Ikulu ya Tanzania, hili jambo lifike Ikulu ya Tanzania. Toba ianzia Ikulu kuja mpaka kwa mtoto anyonyaye. Haya asema Bwana wa majeshi, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri mbele zake. Yeye ni Mungu Alfa na Omega, hafananishwi na chochote. Yeye huua kisha huumba upya. Yeye ni Mungu mkuu, mwenye mamlaka, mwenye uweza. Hakuna wa kusimama kama Mungu. Ni nani Mungu asimame na Mungu au kum pamoja naye? Yeye ni Mungu wa ajabu. Yeye anamtafuta mnyenyekevu na mnyonge atetemekaye alisikiapo neno la Bwana. Huyo ndiye Mungu atakayemtazama. Mtu atakayetazama na Bwana aliye mnyonge, anayetetemeka. Likosakayerabosantaramo. Yatosha Bwana, yatosha Bwana, yatosha, yatosha Bwana, yatosha Bwana, yatosha Elishadai, yatosha mfalme wa falme, yatosha, yatosha Bwana, yatosha, yatosha. Resa molengadi. Haya ndiyo asemayo Roho wa Bwana. Ikiwa mnapata hofu kwenye misiba yenu, mbona mtetemeki kwa Bwana? Enyi wanadamu, enyi wanadamu, ikiwa mnanyamaza kimya wakati wa mazishi, mbona mnyamazi kimya semapo Bwana? Lina momo siria molengade na arabon ikasakarenti nama. Ninamjua Bwana wangu, ninamjua Bwana wangu, ninamjua yeye aliyenituma, aliye amiri jeshi mkuu wa majeshi ya mbinguni na duniani, mfalme wa falme, Yesu Kristo. Ninamjua, ninamjua baba yangu, ninamjua. Enyi wakuu wa nchi, enyi mataifa, enyi wachungaji, enyi maskofu, enyi mitume na manabii, enyi walimu wa uongo, enyi manabii wa uongo, enyi wanadamu, kwa lika zenu tubuni, kwa sababu Bwana anakwenda kuipiga dunia kwa mapigo ya ajabu. Pengine kwa toba yetu Bwana ataacha, atagairi hasira yake isifurike dunia. Ninawashukuru Watanzania wote mlioko ndani ya nchi hii kwa sababu mmefuata utaratibu nilioutoa kwamba watu wanipigie simu ili niweze kuwapa maelekezo, na nimekuwa nikifanya hivyo. Watu wamepiga simu sana. Nashukuru kwa ajili ya unyenyekevu wenu kutoka mikoa mbalimbali, siwezi kuitaja hapa, lakini Mungu awabariki sana wale ambao mioyo yenu inanyenyekea kwa ajili ya ujumbe huu ambao Bwana ameutoa kwa ajili ya kuiadhibu dunia na Tanzania ikiwepo. Sasa leo Mungu amenipa nafasi, ameniambia niseme public juu ya maelekezo yako, mambo matatu ya maelekezo kwamba nini kifanyike ili Bwana alinusuru taifa la Tanzania na mapigo aliyoyasema. Maana niliona kikombe chake kimejaa ghadhabu juu ya nchi hii na juu ya ulimwengu mzima. Lakini nchi hii imepewa dhamana ya kubeba agano. Nchi hii ina agano, imebeba agano hii nchi ya Tanzania, na imebeba mustakabali wa mataifa mengine yote duniani. Sasa wamejiuza, kanisa limejiuza na nchi imejiuza. Kwa hiyo nini kifanyike ikiwa Bwana amekusudia kuipiga Tanzania kwa mapigo niliyoyataja Kwenye mafundisho yangu na kwenye clip na kwenye ujumbe ule wa kwanza na wa pili na wa tatu. Sasa leo nataka nichukue muda mchache kutoa maelekezo nini kifanyike. Na Bwana ameniambia niwaonye watu ambao wanaleta mizaha. Watu wanaleta mizaha. Wakati wa Nuhu kulikuwa na watu wanaleta mizaha. Safina kitu gani bwana? Nuhu usituambie habari ya safina. Kitu gani safina? Watu wakadhihaki. Walidhihaki, lakini wako wapi? Wewe na mimi ndio tunaojua walikwenda wapi. Maji yaliwagarikisha watu wote. Nuhu akajenga safina na wanae, lakini wananchi wote walikataa. Wakamwambia Nuhu, acha mambo ya uongo. Na leo watu wanasema acha mambo ya uongo bwana. Acha, usitutishe. Kuna watu wanasema namna hiyo. Nawapa pole. Nawapa pole. Sasa Bwana amesema kwa yeyote ambaye atakaidi maelekezo haya matatu ambayo Bwana anayanena leo, ghadhabu ya Mungu itafurika juu yake kwa kiwango cha ajabu sana. Na inawezekana kabla ya mapigo ukaathirisha familia yako. Kabla ya mapigo ya kitaifa unaweza ukaangamizwa wewe peke yako na ukaingia kwenye shida ambayo hukutegemea na utapata msaada. Kwa hiyo jihadhari na ujumbe wa Bwana. Bwana anaposema, maana yake nyamaza kimya, nyenyekea. Wakati wa Sodoma na Gomora ilikuwa namna hiyo. Malaika wakafika Sodoma, wakamwambia Lutu, waambie watu ndugu zako kama wako hapa, maana mji huu tutauharibu. Lutu akaenda kwa wakweze waliokuwa wamewaposa binti zake. Maandiko yanasema Lutu akawaambia zile habari kwamba ondokeni katika mji huu, maana Bwana atanyesha moto wa kiberiti. Wakasema, Biblia inasema ikawa kama achezae mbele ya wakweze, akawa kama mtu anayecheza. Maana yake walikuwa wanacheza mabao, walikuwa kwenye mpira, sijui walikuwa kwenye sinema, sijui walikuwa kwenye makasino, sijui walikuwa kwenye madangulo, sijui walikuwa wana kwenye matendo ya kulawitiana. Kwa hiyo Lutu wakati anawaambia hawakuelewa, akawa kama mtu achezaye. Kumbe ndio time imefika. Time ilikuwa imekwisha kabisa, na ni jioni hiyo hiyo. Lutu akawa ameondoka Sodoma. Mungu akanyesha moto wa kiberiti kutoka mbinguni. Sikiliza maelekezo haya, yako mambo matatu makuu na nataka kuyasema hapa. Nini kifanyike ili kuzuia ghadhabu ya Bwana asipige Tanzania na ulimwengu mzima? Sisi tunaomba kwa ajili ya Tanzania kwanza. Kwa hiyo nasema kwa ajili ya Tanzania. Kwa hiyo wale mlioko Marekani ambao mnanipigia simu katika majimbo ya Texas, nashukuru Mungu awabariki. Waafrika mlioko, wa Tanzania mlioko Texas na Waafrika mlioko Texas, watu kutoka Kongo, Malawi, Burundi wako kule, majimbo mbalimbali, Massachusetts, Boston na maeneo mengine wako kule. Wamenipigia simu sana. Nataka msikie ujumbe huu na muambie watu wenu huko mliko, ili ikiwezekana Mungu aweze kuwanusuru na majanga haya. Maana Mungu amekusudia mabaya juu ya dunia kabla ya dhiki kuu. Jambo la kwanza, natoa maelekezo nini kifanyike. Jambo la kwanza, kupiga kelele. Ni kupiga kelele juu ya nchi, kuipigia kelele nchi, misingi yake, yani misingi ya nchi itetemeke na kubomoa kabisa misingi, ili madhabahu zilizo juu ya nchi hii ziweze kuanguka hata nchi. Jambo la kwanza, kupiga kelele juu ya nchi ili misingi ya nchi itetemeke na kubomoa misingi ya madhabahu iliyo katika nchi hii. Madhabahu gani? Madhabahu za giza, madhabahu za mashetani. Sasa kupiga kelele maana yake nini? Kupiga kelele maana yake nini? Kwa nini Mungu amesema tupige kelele? Wengine hawajanisikia vizuri, ngoja nirudie. Jambo la kwanza, kubomoa, kupiga kelele juu ya nchi ili misingi ya nchi itetemeke na kubomoa misingi ya madhabahu za mashetani ambao watu wanazitegemea kwa faida zao. Kupiga kelele juu ya nchi ili kubomoa misingi ya madhabahu za mashetani ambao watu wanazitegemea kwa faida zao. Tukipiga kelele sawasawa, nchi itatetemeka. Tunaposema nchi, maana yake kuna moyo wa nchi. Uko moyo wa nchi. Unapoona mambo yanaendelea huku ulimwenguni, hapa juu, hapa juu kuna watu, kuna mustakabali wa maisha yao.
Lakini kuna moyo wa nchi uliobeba madhabahu. Kwa hiyo tutakwenda kupiga kelele juu ya moyo wa nchi ili misingi yake itetemeke na zile madhabahu zibomoke. Maana yake sisi tukipiga kelele tutazuia hasira ya Mungu. Tusipopiga kelele sisi, Mungu atasema sioni mtu anayepiga kelele, kwa hiyo acha nibomoe, acha nipige. Kwa hiyo Mungu akipiga madhabahu mali zilipo ambazo watu wanazitegemea za mashetani ambazo zinaleta uharibifu, Mungu atakapopiga yale maeneo matatu makuu niliyoyasema katika nchi ya Tanzania na maeneo mengine niliyoyasema, yako maeneo makuu matatu niliyasema na maeneo mengine. Maana yake Mungu atakapopiga analenga kupiga yale majoka na yule mnyama na ile madhabahu za kuzimu na zile ibada za Freemason zinazofanyika. Kwa hiyo Mungu atakapopiga, maana yake anaweza kapiga na watu wasiohusika. Kwa hiyo kama vile tahadhari ya kijeshi, nchi na nchi zinapoingia kwenye vita, wanasema ondoeni wananchi wenu ili tusije tukapiga pamoja na wananchi, maana yake wabaki wanajeshi. Kwa hiyo sisi kama wanajeshi tuzuie hasira ya Mungu. Sisi ndio wenye kuweza kupiga kelele kuzuia hasira ya Mungu ili kuziangusha hizo madhabahu ambazo zimeleta chukizo kwa Mungu. Zimeleta chukizo kwa Mungu na watu wamezitegemea hizo madhabahu. Manabii wa uongo, mitume wa uongo, wachungaji wa uongo, maaskofu wa uongo wamezitegemea hizo madhabahu. Wakuu wa nchi wamezitegemea hizo madhabahu. Wakuu wa nchi mbalimbali duniani wamezitegemea hizo madhabahu. Maana yake sisi tukipiga kelele Mungu atasema oh, mpo. Kwa kuwa mpo basi mimi nasubiri kidogo, natulia. Ndicho Bwana alichonisemesha. Sasa sikia maelekezo ambayo yako katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Tuone watu waliopiga kelele na wakazuia ghadhabu. Maana yake ghadhabu ikaingia tu kwa mtu mbaya alikuwa anapinga lile eneo, aliyekuwa amesimama kutengeneza zile madhabahu. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 13 ule mstari wa kwanza na wa sita. Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza na wa sita. Na tazama akatoka mtu wa Mungu katika Yuda, mstari wa kwanza mpaka wa sita. Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa sita. Maandiko yanasema, na tazama akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli. Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu. Mtu anayenisikiliza na kuniona hapa aseme akapiga kelele juu ya madhabahu. Maana yake alipigia kelele madhabahu, hakuwapigia kelele watu. Na ndicho Mungu alichoniambia, tuipigie kelele nchi ili madhabahu ziweze kutikisika, nchi itikisike, ili madhabahu ziweze kung'oka. Akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana, akasema, madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza juu yako. Wanaofukiza nini? Anasema wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile ile, akasema hii ndio ishara aliyoinena Bwana, tazama madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Ukiendelea kusoma utaona mfalme anainuka, anataka kumzuia huyo mtu. Akapiga kelele akasema mkamateni. Mkono wake ukakauka, ukabaki vile vile ulivyonyoka mpaka alipoomba toba. Mtu wa Mungu akamwombea tena, mkono wake ukashuka. Sasa hii ndio dhana ya kupiga kelele. Pigeni kelele mkaiambie Yerusalemu maovu yao. Pigeni kelele mkawaambie watu maovu yao na madhabahu zinazofukiza uvumba wa mashetani, maana watu wamemwacha Bwana. Ni kweli Bwana alisema siku za mwisho kutatokea manabii wa uongo. Sasa wewe mwenye haki ufanye nini ikiwa manabii wa uongo wapo? Maana yake unyamaze. Ikiwa leo Tanzania kuna maeneo ambayo watu wanafanya biashara za misukule, maeneo ya Bagamoyo pamekuwa kama Kariakoo. Watu, kuna baadhi ya watu walipoona ujumbe huu wakanipigia simu wakasema, mtumishi wa Mungu, ni kweli Bwana atapiga, hata sisi tumeonyeshwa, Bwana amesema na sisi. Wengine wako Dar es Salaam katikati, wamelazimika, hawakujua solution ifanyike nini. Waliambiwa kabla mimi sijasema, wakauza nyumba wakaondoka. Solution sio kuuza nyumba na kuondoka, ni kupiga kelele na kuomba rehema kwa Bwana na kuziangusha hizi madhabahu. Okay, hata kuondoka pia umefanya vema, ubarikiwe tu na Bwana kwa sababu hukujua njia ufanye nini. Sasa nisikie kwa makini. Wakaniambia, mtumishi, mahali hapa kuna mahali papo siwezi kupataja, Bagamoyo, wanajua watu wa Bagamoyo, kuna biashara ya kuuza misukule.
Na hao misukule wanaponunuliwa wanakwenda kufanya kuwa waumini makanisani, wanapelekwa kwenye biashara za maduka, wanapelekwa kwenye viwanda. Wewe unaona ni watu, kumbe ni misukule. Watu wanakaa dukani kuuza biashara, wateja wote wanakwenda pale, kumbe ni misukule ndio inauza, iko pale dukani. Misukule imejaa Kariakoo, imejaa Posta, imejaa biashara, imejaa kule Dubai, imejaa maeneo makubwa ya biashara, yuko misukule. Watu wanakufa kwa ajali za meli, ajali za mabasi kila siku. Watu wanakufa wakiwa na private car, wanapata ajali, ajali inatokea tu from nowhere. Misukule, watu wanakufa, wanachukua misukule. Kwa hiyo ile misukule inakwenda watu, ni biashara za watu. Mtu anataka kwenda kununua misukule, anakwenda kununua. Hizi habari zinafanyika ndani ya nchi, katika ulimwengu wa roho, nguvu za giza zipo na watu wanajua kabisa mahali pale papo. Hasa nisikize kwa makini. Mfalme akaendewa. Yeroboamu alifanya nini? Ni kwa nini ilifikia hatua huyu nabii Bwana akamwagiza akasema, nenda kapige kelele juu ya madhabahu? Maana ile madhabahu ya Bwana ambayo ilikuwa Yerusalemu, ambayo mfalme Rehoboamu alikuwa amechukua utawala baada ya Sulemani baba yake. Yeroboamu alikuwa ni mtumwa wa Sulemani. Alikutana na nabii akamwambia, twaa wewe mavazi 10. Maana yake alichukua joo lake akalichana vipande 10. Akamwambia, twaa wewe vipande 10. Hivi viwili viacha. Alichana vipande 12 yule nabii. Akamwambia Yeroboamu, alikutana naye njiani. Yeroboamu akasema, akamwambia mfalme, yule nabii akamwambia Yeroboamu, wewe utakuwa mfalme wa Israeli, utazitawala kabila 10. Kama watu walivyoitwa na Mungu leo. Ni kweli uliitwa kuwa nabii wa Bwana, lakini umeongeza ya kwako. Ni kweli uliitwa kuwa nabii wa Bwana, lakini umetunga uongo. Unasema kwa jina la Bwana amani, amani, wala hapana amani kwa wabaya. Huyu Yeroboamu aliitwa kwa jina la Bwana na unabii ulishuka juu yake, akapewa mavazi vipande 10 katika lile joo lililochanwa na nabii, vipande 12. Bwana asema wewe utakuwa mfalme juu ya Israeli. Lakini kwa hizi kabila mbili, maana yake ninaziacha Yerusalemu, kabila mbili kwa ajili ya heshima ya Daudi. Mungu akamwachia Rehoboamu. Rehoboamu akaenda Shekemu. Biblia inasema nini? Ule mstari wa 25. Ndipo Yeroboamu akajenga Shekemu katika mlima wa Efraimu, akakaa huko. Akatoka huko akajenga Panueli. Yeroboamu akasema moyoni mwake, kama wachungaji wanavyosema moyoni mwao, kama manabii wanavyosema moyoni mwao. Walisema nini? Basi ufalme utairudia nyumba ya Daudi, kama watu hawa wakipanda kwenda kutoa dhabihu katika nyumba ya Bwana huko Yerusalemu, ndipo mioyo ya watu hawa itamrudia bwana wao, yani Rehoboamu mfalme wa Yuda, nao wataniua mimi na kumrudia Rehoboamu mfalme wa Yuda. Maneno haya anajiambia mwenyewe, wala Mungu hakusema hivyo, anajiambia mwenyewe. Kama watu walivyoanzisha makanisa wakasema sina waumini, nifanyeje? Naye Bwana mioyoni mwao wanasema watu, na mimi nataka niwe na pesa nyingi, niwe na makanisa makubwa, niwe na fahari kubwa, niwe na gari kubwa, niwe askofu, niwe bishop. Wakajenga madhabahu za mashetani, wakafukiza uvumba mahali pale, wakajipatia faida zao. Biblia inasema wakapata faida zao, utajiri wakaupata. Naye Yeroboamu akafanya namna hiyo, akawazuia watu. Angalia alichokifanya Yeroboamu. Yaani umepewa huduma kwa neno la Bwana, katikati ya utumishi wako ukageuka. Ndio maana Mungu anapiga. Akasema nini Yeroboamu? Kwa hiyo mfalme akafanya shauri, akafanyiza ng'ombe wawili wa dhahabu, akawaambia watu, ni vigumu kwenu kupanda kwenda Yerusalemu. Tazama, hii ndiyo miungu yenu enyi Israeli, iliyowapandisha kutoka nchi ya Misri. Akamweka mmoja katika Betheli na wa pili akamweka katika Dani. Jambo hili likawa dhambi, maana watu walikwenda kuabudu mbele ya kila mmoja hata huko Dani. Mambo haya yanafanyika leo. Watu wameondoa madhabahu ya Mungu wakajenga madhabahu zingine za mashetani. Ndio tunataka tupigie kelele hizo madhabahu. Wakawaambia watu, miungu ya chumvi na vitambaa na mafuta ndiyo miungu yenu iliyowatoa katika nchi ya Misri. Wakawatazamisha watu kwenye mambo yasiyofaa. Miungu ya mafuta ndio miungu yenu. Wengine hawatumii hivyo vitu, lakini wanatumia mapete ya kifrimason. Wamejenga madhabahu, wanatiisha watu. Mungu akatuma mtu wake kama alivyonituma mimi leo, akaniambia, waambie watu wangu, taifa langu Tanzania, pige kelele.
Sasa hii kelele tunaipigaje? Nyakati hizi sio kama zile za kwanza. Maana yake lazima tutumie vyombo vya habari, tutumie media, tutumie television, tutumie radio, na hii ni gharama, ili tukapige kelele, tukapige kelele. Hiki chombo cha YouTube ni kidogo sana, si watu wengi walio na smartphone. Maana yake ni lazima Mungu atangaze kwanza kosa, ndipo atangaze adhabu. Ndio maana Mungu aliponiambia juu ya adhabu, akaniambia kosa lao ni hili. Nikakuonyesha mambo makuu matatu ambayo yanaelekea Mungu kupiga pigo takatifu juu ya nchi. Kwa hiyo eneo moja wapo lililosababisha uovu na adhabu ikaingia, maana yake ni eneo la madhabahu za mashetani zilizo katika nchi ya Tanzania. Nilikwambia maeneo ya Mwanza kuna madhabahu pale katika ziwa Victoria, ndizo ambazo zilikuwa zinazamisha watu, wanakufa kwenye maji, meli, vyombo vinazama, watu wanakufa. Mvua inanyesha tu kidogo, wanafunzi wanachukuliwa maeneo ya kule Bwiru kwenda kule Nyamanoro, mvua ikanyesha ikachukua wanafunzi, watu wakatafuta wanafunzi wamepotea ziwani, siku tatu watu hawaonekani, kafara zimetolewa. Maeneo ya kwenda Zanzibar, meli zinapiga mwamba, zinazama. Wewe unaona ni mwamba, kumbe ni madhabahu iko pale, watu kufa. Unafikiri Mungu anapenda vifo vya wenye dhambi? Na watakatifu mpo tu mnatazama mambo yanaendelea. Ajali kila leo zinaendelea, barabara ya Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Singida, ajali kila leo zinaendelea. Watu mashetani yanakunywa damu, watu wanachukuliwa misukule, na watakatifu wapo kwa sababu ya zile madhabahu za chukizo, kwa sababu wale waliotoa sadaka kwenye hizo madhabahu, madhabahu zinadai sadaka ya kulipiza. Kwa hiyo kila leo watu wanakufa. Watu wanapokufa ni kafara, wanarudisha sacrifice kule kwa Ibilisi, wanarudisha shukrani kila wiki, kila wiki. Na watakatifu mpo, wala mpigi kelele. Mnataka tu kuendesha majengo yenu, muendelee kujenga mahema na kufanikiwa na kununua magari makubwa. Sio dhambi kununua magari wala kujenga mahema, sio dhambi. Vipaumbele ni vya Mungu ni vipi? Umeuliza nia ya Mungu. Usiwe kama mzee Eli. Mungu ndipo akakasirika, akaona hii hali hapana. Ndio tukasoma yale maandiko. Akaingia mtu wa Mungu akapiga kelele juu ya madhabahu. Huyo mtu wa Mungu akumpigia kelele Yeroboamu, alipigia kelele madhabahu. Wako wapi wa mama waungane na mimi tupige kelele juu ya madhabahu? Wako wapi vijana waliochukizwa na hali hii? Mashetani yanakwenda shuleni, yanachoma mabweni, wanafunzi wanakufa, watu wanabakwa, wanafunzi wa vyuo vikuu wanafanyiwa unyama. Unaambiwa vinginevyo huwezi kupewa ushindi, huwezi kupewa ufaulu kwenye mitihani yako. Unaambiwa mpaka ufanye kitendo cha uasherati na malectures. Hawa malecturer, maprofesa wanaosimamia kutunga mitihani wanawaambia wasichana watoto wetu mpaka wafanye nao uasherati. Wao unamwona profesa kumbe ni jini, unamwona ni lecturer kumbe ni jini. Madhabahu zimejengwa kwenye vyuo vikuu. Nikakwambia maeneo ya Bagamoyo, Tanga, Kigamboni, Ununio, maeneo hayo nikayataja. Yako maeneo kule Morogoro kwenye milima ya Uluguru zinafanyika kafara za mashetani. Maeneo ya kule Mwanza nimeyataja, kwenda mpaka kule Magu, mpaka barabara ya Musoma hiyo. Watu wanafanya mambo ya ajabu sana. Sasa si swala la maeneo na si swala la mapigo, ni swala la kanisa. Kanisa ndio limeacha ulinzi. Kanisa halipo. Kanisa ndio halionekani. Kanisa ndio limeachia haya. Kwa hiyo unakuta Mungu hasira yake inapofika mwisho anasema napiga tu, maana kanisa langu la kuzuia silio. Jambo la pili, nini tufanye? Kufanya toba ya matengenezo juu ya nchi. Kufanya toba ya matengenezo juu ya nchi. Kufanya toba ya matengenezo juu ya nchi. Toba ya matengenezo maana yake ni Ezekiel 22 kuanzia mstari wa 23 mpaka 31. Mstari wa 23 mpaka 31, nitasoma kwa haraka maandiko haya. Ezekiel 22 mstari wa 25, mstari wa 23 mpaka 31. Biblia inasema, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, mwanadamu, uiambie nchi, wewe u nchi, isiyosafika, wala kunyeshewa mvua siku ya ghadhabu. Fitina ya manabii. Angalia, Mungu anasema fitina ya manabii wake imo ndani yake, kama simba aungurumaye akirarua mawindo. Wamekula roho za watu. Manabii na mitume wa uongo na maaskofu wa uongo na wachungaji wa uongo wamekula roho za watu. Kula maana yake nini? Kutoa kafara. Wanatoa kafara ili waendelee kubaki mjini. Wamekula roho za watu. Hutoa kwa nguvu hazina za vitu vya thamani. Wameongeza hesabu ya wajane wake ndani yake. Anaposema hutoa, wameongeza hesabu. Wanasema hutoa hazina za vitu vya thamani, maana yake huuza. Wanawadanganya watu, hii ni miujiza yenu. Watu wanatoa pesa, kwa hiyo wanachukua cha thamani, wanawapa kitu kilichochakaa, wanawapa vitu visivyo vya thamani, visivyoleta wokovu. Maana kiletacho wokovu ni damu ya Yesu Kristo, sio vitu kama chumvi, mafuta, sabuni na mambo mengine kama mafuta ya upako na mambo ya ovyo. Si hivyo, si hivyo. Dunia yote imeangukia huko, si vitambaa wala si chochote, si chochote, wala si hirizi, wala si pete, wala si hereni. Kwa hiyo watu wamedanganywa. Wewe unaona ni chumvi, kumbe ni kinyesi cha mbwa. Unaona ni maji, kumbe ni mikojo, ni maji ya kuoshea maiti au mikojo ya fisi. Wewe unasema maji. Kwa hiyo Mungu anasema wamefanyaje? Hutwaa kwa nguvu hazina za vitu vya thamani, wameongeza hesabu ya wajane wake ndani yake. Maana yake nini? Waume zao wamekufa. Ndio maana ukiangalia mahekalu makubwa hayo, wamama wengi ni wajane, wajane, na hata waliobaki kuwa wana maombi wengi ni wajane. Si maanishi ujane ni mbaya, na maanisha wanaume wamenunuliwa, wameuzwa, wametolewa kafara. Sasa hesabu ya wajane imeongezeka katika nchi, na hata wengi wanaonipigia simu walio na moyo wa kusononeka ni wajane, wako kando kando ya mji, wako huko pembeni, mikoani, wilayani, vijijini. 26. Makuhani wake wameiharifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu. Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala tofauti ya wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Nao wamefumba macho yao wasiangalie sabato zangu, nami nimetiwa unajisi kati yao. Maana yake nini mstari huu? Mungu anasema nini? Maana yake hakuna anayeona tofauti ya vitu vichafu na vitu vitakatifu, wala watu wa Mungu hawafundishwi, wanaelekea tu huko mioyo yao. Sasa naonyesha matengenezo. Baada ya haya Mungu amesema nitamwaga ghadhabu yangu. Angalia, nisome haraka haraka hapa. Wakuu wake kati yake wamekuwa kama mbwa mwitu wakirarua mawindo ili kumwaga damu na kuharibu roho za watu wapate faida kwa njia isiyo halali. Kuharibu roho za watu. Neno la Mungu halipo, halifundishwi. Mioyo ya watu imeharibika, hakuna neno. Misingi ya Mungu imebomolewa ndani ya mioyo ya watu, ndani ya mioyo ya wakuu, ndani ya mioyo ya wababa, wamama, mabinti, vijana. Hata kila mtu leo amegeukia kutafuta miujiza tu, miujiza tu. Hakuna mtafutaye Mungu. Kwani muujiza mkubwa ni kuokoka na kumpa Yesu maisha yako na kuzaliwa mara ya pili. Huo ndio muujiza mkuu. Sasa Biblia inasema wamekuwa mbwa wa mwitu. Ni mambo ya ajabu. Wakirarua mawindo ili kumwaga damu na kuharibu roho za watu wapate faida kwa njia isiyo halali. Wajenge majengo makubwa, wajenge mahoteli ya kifahari, wafanikiwe kwa njia isiyo halali. Maana yake haya ndiyo yanamuuzi Bwana. Madhabahu. Jambo la pili, hapa niko jambo la pili, kufanya toba ya matengenezo juu ya nchi. Okay. Na manabii wake wamewapakia, angalia, wamewapakia chokaa isiyokorogwa vyema, wakiona ubatili na kuwatabiria maneno ya uongo, wakisema Bwana Mungu asema hivi, iwapo Bwana hakusema neno. Wanatoa na unabii wa uongo, Bwana hajawapa neno. Wanawatabiria ili wapate faida zao, na Bwana hakuagiza hilo neno vinywani mwao, wala hakuwapa neno. Watu wa nchi wametumia udhalimu, wamenyang'anya kwa nguvu, naam, wamewatenda jeuri maskini na wahitaji, nao wamewaonea wageni bila haki. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Mstari wa 30. Angalia sasa toba inavyoanzia hapo. Mungu anatafuta mtu miongoni mwetu, akatafuta mtu miongoni mwao. Angalia huyo mtu wa kazi gani? Kazi ya huyo mtu ni kazi gani mpaka Mungu anamtafuta? Atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu. Mungu anazungumzia nchi hapa, japokuwa kanisa liko ndani ya nchi, Mungu anazungumzia nchi. Sasa anaposema nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mahali palipobomoka na kulitengeneza boma, maana yake ni huduma ya matengenezo, ni toba ya matengenezo. Kuna watu leo wanasema baba samehe, baba samehe. Matengenezo. Mungu hawezi kusamehe bila matengenezo. Ninatoa maelekezo. Watu wengi wametatizwa, mtumishi wa Mungu umetoa unabii, sasa tunafanyaje? Umetuacha hewani, umesema tukupigie simu. Natoa maelekezo leo. Matengenezo, toba ya matengenezo, kusimama mahali palipobomoka. Mahali palipobomoka kila mtu anapajua. Ndio maana nimekuonyeshea hapo juu katika somo langu la hapo nyuma, katika maneno ambayo Bwana alinipa hapo nyuma, mahali palipobomoka ni wapi? Nimekuonyesha kusimama sasa mahali palipobomoka, kuomba toba ya matengenezo. Tunatengenezaje? Nitakuonyesha baada ya jambo la tatu. Jambo la tatu, jambo la tatu, kulia kilio cha kitaifa kitakachomlingana Bwana. Kulia kilio cha kitaifa kitakachomlingana Bwana na kujenga misingi ya Bwana upya kwenye mioyo ya watu. Kulia kilio cha kitaifa kitakachomlingana Bwana na kujenga misingi ya Bwana upya kwenye mioyo ya watu. Hilo ni jambo la tatu, lazima lifanyike. Jambo la tatu lazima lifanyike. Hasa angalia Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 mpaka wa 22 katika jambo la tatu. Nyakati wa Pili sura ya 7. Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 mpaka wa 22, nitasoma kwa haraka. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kusamehe na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mungu anazungumzia nchi, na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiza maombi ya watu waombao mahali hapa. Kwa hiyo si swala la kukimbilia maombi, ni swala la kulia kilio cha kitaifa kitakachomlingana Bwana na kujenga upya misingi ya Bwana upya kwenye mioyo ya watu. Hiyo ndio toba. Hiyo ndio toba. Ndio Mungu anasema sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa, kwamba jina langu lipate kuwako huko milele. Nirudie mstari wa 16. Maana sasa nimechagua, mstari wa 15. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Maana sasa nimechagua nyumba hii inakuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele. Yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Na angalia angalizo Mungu analitoa. Nawe ukienda mbele yangu kama alivyokwenda Daudi baba yako, ufanye sawasawa na yote niliyokuamuru na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu, ndipo nitakapokithibitisha kiti chako cha enzi cha ufalme wako. Kama Nilivyoagana na Daudi baba yako nikisema, hutakosa mtu wa kutawala katika Israeli. Lakini mkigeuka, mstari wa 19, lakini mkigeuka na kuziacha sheria zangu na amri zangu nilizoziweka mbele yangu, mkienda na kuitumikia miungu mingine. Hii ndio shida. Sasa leo kanisa limegeuka, nchi imegeuka, imekwenda kwenye miungu mingine, wamegeuka. Ndio Mungu anasema, lakini mkigeuka na kuziacha sheria zangu na amri zangu nilizoziweka mbele yenu, mkienda na kuitumikia miungu mingine na kuiabudu. Wangapi? Kwani haya mambo huyaoni kwamba watu wanaabudu mungu mwingine? Huoni? Ndipo nitawang'oa katika nchi yangu niliyowapanda, niliyowapa, na nyumba hii niliyoitakasa kwa jina langu nitaiondosha itoke mbele yangu, nami nitaifanya kuwa mithali na tukano katikati ya watu wote. Haya ndiyo maneno ya Bwana. Sasa haya mambo matatu ndiyo tunapaswa tuyafanye kama taifa, kama nchi, kwa wingi wetu, kwa uchache wetu, kwa hali zote. Mungu anataka kilio cha kitaifa kitakachomlingana Bwana. Sasa nirudi kufanya summary sasa kidogo ili niweze kumaliza. Mwelekeo ni upi? Starting point yetu iko wapi? Mwelekeo ni upi? Starting point yetu iko wapi? Nataka nikuonyeshe starting point na mwelekeo wetu. Kwenye lile jambo la kwanza, kupiga kelele. Maana yake Mungu anataka watu ambao wako tayari hata sasa tupige kelele. Nimekuambia pale mwanzoni, unaweza usiwe na uwezo wa kusema kwa kelele. Nimekuambia tunatumia sasa hivi chombo kimoja cha YouTube channel. Tunapaswa kwenda kwenye vyombo vingine vya habari, kutumia media mbalimbali. Hiyo ni kelele, kwenda kuwatangazia watu juu ya mambo haya. Kwa hiyo unaweza ukapiga kelele kupitia sadaka yako, ukasema, mtumishi wa Mungu, mimi natoa kiasi hiki cha sadaka, na au nenda kalipie, tafuta redio kalipie, alafu uniambie mtumishi, lipia vipindi vitatu vinne. Wewe lipa tu, lipa tu. Sio lazima nipige kelele peke yangu, tuta watu wengine ambao watakuwa watainuka pamoja nami wako. Mungu alishawasemesha. Nitawaambia na ninyi nendeni huko, na wewe nenda kule, wewe nenda mashariki, wewe nenda magharibi, nenda kaskazini, nenda kusini. Siwezi kuzunguka peke yangu nchi nzima. Lakini tukitumia vyombo vya habari, maana yake taarifa zitafika kwa watu wengi. Kwa hiyo eneo hilo ni eneo linalokuhusu wewe, kwa sababu hata kama usipotoa sadaka yako ili habari hizi zipige, tuweze kupiga kelele, maana yake ni kwamba utaangamizwa na hizo fedha, nazo zitaangamizwa pamoja na wewe. Utaangamia tu, wala huna pa kwenda, utaangamia tu. Sasa haya mambo matatu lazima yafanyike kwa haraka na kwa upesi na kwa ustadi wa hali ya juu. Kumbuka haya mambo Bwana amesema ni 2023 anapiga. Anapiga. Watu wengi sana wameonyeshwa hizi habari, wanajua. Sikiliza. Kwenye jambo la pili, nasema starting point yetu itakuwa ni hapo. Kwenye jambo la pili, kufanya toba ya matengenezo juu ya nchi. Maana yake lazima tuandae makongamano. Kila mkoa mnaweza mkajiorganize watu mahali mlipo, mko 10, mkajitengeneza. Kila mmoja akaangalia cha kufanya. Mimi nitafanya hiki, mimi nitafanya hiki. Alafu wale watu mkishajitengeneza mahali hapo kwenye huo mkoa au huo wilaya, mkakusanyana, mko 10, 5, mko 6, mko 10, mko 20, mko 30, mko 100. Hata kama mkiwa watatu, mnaweza mkaandaa na utaratibu mzuri. Mkasema, mtumishi, sisi hapa tumekwisha kuandaa utaratibu mzuri wa namna ya kufanya toba ya matengenezo. Maana yake tunapotengeneza, tunatengeneza mioyo ya watu, ili mioyo ya watu isiende kwa Mungu Baali, irudi kwa Bwana. Na kila uamsho unapokuja, Mungu huwa anaandaa mtu mmoja. Alimwandaa Gideon wakati taifa liko kwenye mateso chini ya Wamidiani. Kila mahali Mungu humwagiza mtu. Yako mambo mengi hapa. Kwenye jambo la tatu, kuweza kulia kilio cha kitaifa kitakachomlingana Bwana na kujenga upya misingi ya Bwana kwenye mioyo ya watu, kwenye ile eneo la toba. Maana yake Biblia inasema nini katika Zaburi? Na kuonyesha Zaburi ya 11 mstari wa 3. Biblia inasema nini? Zaburi ya 11 ule mstari wa 3. Angalia maandiko yanavyosema. Kujenga upya misingi. Unasema mtumishi, misingi tutaijuaje? Iko wapi misingi? Kila mtu ana dhehebu lake. Kila mtu ana dhehebu lake.
Tutawezaje kukompensate watu wote ili tuweze kujenga misingi yao? Mungu hakuna asiloweza. Mungu anaweza yote kama tukiamua. La, tusipoamua kuangamia tutaangamia. Angalia Zaburi ya 11 ule mstari wa 3. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Mungu anauliza. Anaposema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Bwana yu katika hekalu lake takatifu. Bwana ambaye kiti chake kiko mbinguni, macho yake yanaangalia, kope zake zinawajaribu wanadamu. Sasa anaposema zinawajaribu wanadamu, maana yake lazima uende katika Ufunuo 11 ule mstari wa kwanza. Nikapewa mwanzi kama fimbo, nikaambiwa inuka ukalipime hekalu la Mungu na hao waabuduo humo. Maana yake anaposema inuka ukapime, maana yake ni kujaribu. Sasa Mungu analeta mwanzi kama kipimo cha kilio ili kupima hekalu na hao waabudu humo. Sasa anaposema hekalu anamaanisha mwili yetu ni hekalu la Bwana. Anaposema na madhabahu, madhabahu ni mioyo yetu. Anaposema na hao waabuduo humo, angalia wanaoabudu, fikra na mawazo. Fikra na mawazo. Biblia ikasema katika Kolosai 3 mstari wa kwanza na wa pili, yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Maana fikra. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5, tunaangusha ngome za mawazo na fikra. Kwa hiyo zile fikra njema za Bwana zinapokuwa tunafikiri yaliyo juu, ndiko kuabudu kwenyewe. Anaposema watu hao wananiabudu bure, lakini mioyo yao iko mbali na mimi, maana yake mawazo yao hayapo kwa Bwana. Kwa hiyo wale waabuduo humo wanapimwa na Mungu. Sasa anapima watu mawazo yao. Utalia kilio cha ndani au kilio cha kuigiza? Angalia unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini sasa hivi? Maana Mungu anauliza, mnawaza nini juu ya Bwana? Mnawaza nini juu ya Bwana? Yale mawazo yako ndiyo ibada yako. Na utagundua mawazo mabaya ndiyo yaliyopelekea Mungu kuleta ghadhabu ya maji, gharika ya maji wakati wa Nuhu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 6, Mungu akakasirika, maana alisema, maana mawazo ya wanadamu ni mabaya tu siku zote, mabaya tu siku zote. Kwa hiyo na hawa waabuduo humo wanapimwa, na hiki ndicho kipimo kwako. Haya mambo matatu uyafanye, hiki ndio kipimo. Sasa angalia mawazo na fikra na mioyo yetu. Maana yake mioyo ya watu imemwelekea Dagoni, mioyo ya watu imewaelekea manabii wa uongo, mioyo ya watu imeelekea kutafuta mambo yasiyo ya Bwana, yanatafuta faida zao. Ni lazima tujenge upya misingi ndani ya watu, misingi ya Bwana iliyo imara, ambayo inasema kila alitajae jina la Bwana na uache uovu. Misingi mipya lazima ijengwe. Ni lazima Roho Mtakatifu ashike nafasi yake. Roho Mtakatifu lazima ashike nafasi yake ndani ya watu. Hiyo ndio misingi imara na mihuri yake ndio hiyo, yaani Roho wa Bwana. Tumetiwa muhuri kwa Roho wa Bwana. Ile misingi ni Roho Mtakatifu ndani. Maana tumetiwa, Biblia ambaye mmetiwa muhuri kwa Roho wake Mtakatifu anayekaa ndani yenu, naye analia Abba, yaani Baba. Leo Roho Mtakatifu ali ndani ya watu kwa sababu misingi imeharibika. Mwenye haki atafanya nini? Mwenye haki atalia kilio cha kitaifa, atalia kilio cha kuomboleza. Mwenye haki atajitahidi kusimama mahali palipobomoka na kulitengeneza boma na kusimama mbele za Bwana, ili Mungu asije akaipiga nchi kwa ghadhabu. Haya ndio asemayo Bwana. Kwa hiyo huu ndio mwelekeo wa tunachopaswa kufanya. Kwa hiyo wale mlio tayari kusapoti huduma hii ya kinabii iende huko kwenye media, unaweza ukachukua namba hizi hapo. Ukiona tu uweze kutuma, we tuma tu. Ukiona uwezi kutuma, lipia tu kipindi, kaongee na watu wa habari, nenda kwenye vyombo mbalimbali vya redio, vya television, we lipia tu. Alafu mimi nitakwambia mtumishi, nimeshalipia kipindi na nimeshatuma jina lako pale. Mimi nitakwenda, nitasema. Pengine katika kusema nchi itaomboleza. Pengine katika kusema na kupiga kelele misingi itapasuka, madhabahu zitapasuka, watu wa Mungu wataachiwa katika hizo madhabahu.
Ghadhabu ya Mungu itazuiliwa kwa kuwa Mungu ameona kuna watu wamesimama mahali palipobomoka, asipige nchi. Kumbuka Bwana amesema anatafuta mtu atakayesimama. Kwa hiyo nikipata watu nikisimama nao kwenye hizo kelele, kwenye hizo madhabahu, kwenye hizo media, tukapiga kelele juu ya madhabahu, juu ya nchi, misingi ikapasuka, Mungu atazuia ghadhabu. Tukifanya toba ya matengenezo juu ya nchi, Mungu atazuia ghadhabu. Tukilia kilio cha kitaifa na kumlingana Bwana na kutengeneza misingi upya ndani ya mioyo ya watu, Mungu atagairi mabaya. La, tusipofanya namna hiyo, lazima tuondoe itikadi za kidhehebu kwenye jambo la kitaifa. Lazima tuondoe itikadi za kidhehebu. Ni wakati wa kuungana pamoja, mjiorganize pamoja ili tuweze kufanya mlipuko, tuhakikishe kwamba Bwana usipige nchi, Bwana usipige nchi. Sisi tunasimama kwanza kuzibomoa madhabahu, utuachie na tupige sisi kwanza. Unajua Mungu akipiga, nimekuambia mara ya kwanza, kama tusipomzuia Bwana asipige, sisi tusimame kwanza, mwambie Bwana usipige, acha tufanye matengenezo. Mungu atashuka mwenyewe, atapiga. Na kipigo ndio hicho nimekisema. Hakuna atakayesimama. Wakuu wa nchi, viongozi wa nchi, mnisikie. Wakuu wa nchi mnisikie vizuri. Mnisikie vizuri. Mungu anataka toba yenu. Mungu anataka toba yenu. Sisi wote ni wanadamu. Wote mlizaliwa na mwanamke. Wote ulianzia utoto. Ulinyonya matiti wa mama yako wewe. Sikiliza, hakuna mkuu zaidi ya Mungu peke yake. Mungu peke yake ndiye anayetawala katika ufalme wa wanadamu. Usijivunie ukuu wako. Usijivunie cheo chako. Usijivunie kwenye eneo la toba. Usishindane na Mungu kwenye eneo la matengenezo. Usishindane na Bwana kwenye eneo la toba. Usishindane na Bwana. Usishindane na Bwana. Usishindane na Bwana. Mungu aliwanyosha wakuu wa falme nyakati zile. Aliwanyosha. Naomba kwa kuwa nchi yangu ni wasikivu, viongozi walio katika nchi yangu wa kitaifa ni wasikivu, na wafahamu ni wacha Mungu, wako na wajua, ni wanyenyekevu sana. Wako mawaziri ni wanyenyekevu sana, na wajua. Makamu wa rais ni mnyenyekevu sana, rais wangu ni mnyenyekevu sana. Ninajua jambo hili lifike Ikulu ya Tanzania, hili jambo lifike Ikulu ya Tanzania. Toba ianzie Ikulu kuja mpaka kwa mtoto anyonyaye. Haya asema Bwana wa majeshi, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri mbele zake. Yeye ni Mungu Alfa na Omega, hafananishwi na chochote. Yeye huua kisha huumba upya. Yeye ni Mungu mkuu, mwenye mamlaka, mwenye uweza. Hakuna wa kusimama kama Mungu. Ni nani Mungu asimame na Mungu au kum pamoja naye? Yeye ni Mungu wa ajabu. Yeye anamtafuta mnyenyekevu na mnyonge, atetemekaye alisikiapo neno la Bwana. Huyo ndiye Mungu atakayemtazama. Mtu atakayetazama na Bwana aliye mnyonge, anayetetemeka. Liko sakayerabosantaramo. Ikiwa watu leo wanalia mbele ya maiti, mtu amekufa, watu wananyamaza kimya kwenye msiba. Haya ndio asemayo Roho wa Bwana. Ikiwa mnapata hofu kwenye misiba yenu, mbona mtetemeki kwa Bwana? Enyi wanadamu, enyi wanadamu, ikiwa mnanyamaza kimya wakati wa mazishi, mbona mnyamazi kimya asemapo Bwana? Lina momo siria molen gaden arabon ikasakarenti nama. Ninamjua Bwana wangu, ninamjua Bwana wangu, ninamjua yeye aliyenituma, aliye amiri jeshi mkuu wa majeshi ya mbinguni na duniani, mfalme wa falme, Yesu Kristo. Ninamjua, ninamjua Baba yangu, ninamjua. Enyi wakuu wa nchi, enyi mataifa, enyi wachungaji, enyi maaskofu, enyi mitume na manabii, enyi walimu wa uongo, enyi manabii wa uongo, enyi wanadamu, kwa lika zenu tubuni, kwa sababu Bwana anakwenda kuipiga dunia kwa mapigo ya ajabu. Pengine kwa toba yetu Bwana ataacha, atagairi hasira yake isifurike dunia. Yatosha, yatosha Bwana.
Yatosha Bwana, yatosha, yatosha Bwana, yatosha Bwana, yatosha Elishadai, yatosha mfalme wa wafalme, yatosha, yatosha Bwana, yatosha, yatosha. Zuia hasira yako e Bwana, ikiwa watu wako wamenyenyekea. La kama si hivyo, sina hatia tena mbele ya Tanzania, sina hatia mbele ya watu wa nchi hii, sina hatia. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Mungu akubariki uliyekubali kutubu na kunyenyekea na kuungana na mimi katika msiba wa kitaifa, maombolezo ya kitaifa. Mungu anataka tukusanyike, tulie kilio kilicholingana. Sio wengine wanalia, wengine wanakula, wengine wanalia, wengine wanatafuta fahari. Tulie kilio cha kulingana, tumlingane Bwana, pengine Bwana atatuhurumia. Uwe na siku njema. Amen.